Habari zote za kiburudani unazipata kupitia hapa Zedee Media. Kwa hivyo cha kufanya tu, kama bado hujajiunga na sisi, bado hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification. Bwana, kumekuwa na story nyingi sana kunako mitandao ya kijamii. Tumeshuhudia jinsi ambavyo mastaa wamepania katika siku hii ya wapendanao duniani, vitu vingi ambavyo watavifanya. Tumeshuhudia kwa upande wa Zuchu, anaahidi kuvishwa pete siku ya wapendanao duniani ambayo ni tarehe 14, na ni jambo ambalo kiukweli amelipania ile kinomanoma, kwa sababu amealika baadhi ya mastaa kibao ambao watahudhuria katika siku hiyo, na ni siku ya kipekee sana kwa upande wake, na eneo kamili ambalo watakutana ni pale Mlimani City. Lakini bwana, tukashuhudia pia kwa upande wa Bibi Zari the Boss Lady ni kwamba ameweza kuweka mahusiano yake mengine wazi. Kuna kijana fulani ambaye wanaonekana wakiwa wote kila siku na kila sehemu wanaenda pamoja, wanapiga picha ambazo zinaonyesha kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya Zari the Boss Lady pamoja na huyo kijana. Ijapokuwa Zari the Boss Lady aliwahi kukanusha na kusema kwamba ni rafiki yake tu wa kawaida, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda inadhihirika kabisa kwamba ni kweli wana mahusiano ya kimapenzi na yule mshikaji. Sasa bwana, siku ya leo Zari the Boss Lady aliweza kuposti begi fulani hivi la gharama kiukweli na kuandika caption nzito sana, na maoni yamekuwa ni mengi sana katika hiyo posti ambayo aliweza kuiposti. Hakuwa na huyo mshikaji ijapokuwa alikuwa peke yake tu. Na baada ya kuweza kuposti hilo begi, ni moja kati ya mabegi ambayo yana gharama sana kama jinsi ambavyo unaona hapo, na kila mmoja aliweza kuzungumza la kwake kwa kuweza kumpongeza, kwa sababu mara nyingi amekuwa akitumia vitu ambavyo ni OG. Lakini pia kama jinsi ambavyo tunafahamu kwamba Mange Kimambi mara nyingi sana amekuwa akimzungumzia Bibi Zari the Boss Lady na akisema kwamba anatumia vitu fake wala sio vitu original. Sasa katika hili kuna shabiki mmoja ambaye amesema kwamba kwenye posti ambayo Zari the Boss Lady aliiposti, shabiki mmoja aliweza kucomment na kusema kwamba Mange Kimambi akiona hii lazima akuzungumzie tu. Na Zari the Boss Lady aliweza kumjibu shabiki huyo na kusema kwamba hana cha kufanya, hatakula wapi kama sio kunizungumzia mimi kwenye hiyo app yake. Kwa hivyo Zari the Boss Lady anasema kwamba Mange Kimambi hawezi kula bila kumzungumzia bibie Zari the Boss Lady. Hapo anamaanisha kwamba anapomsema Zari the Boss Lady ndipo anapopata pesa, kwa sababu watu wengi watafuatilia app yake na vitu kama hizo. Bwana, stories zimekuwa ni nyingi sana hasa kwa kipindi hiki tukielekea kwenye ile siku ya wapendanao duniani. Story kweli zimekuwa ni kibao ile kinomanoma, na hicho ndio kitu ambacho Bibi Zari the Boss Lady ameweza kukizungumza, na kila mmoja anaamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady pamoja na mahusiano yake mapya, ijapokuwa kwa mara ya kwanza aliweza kuyaficha, lakini baadaye yalikuja kuonekana kabisa kwamba ni mahusiano ambayo yako really ile kinomanoma. Na baadhi ya mashabiki wameweza kucomment na kusema kwamba Zari the Boss Lady akiona Diamond anafanya kitu au ana mahusiano mengine, lazima naye awe na mahusiano mengine. Ni kitu ambacho shabiki fulani aliweza kukizungumza kwamba Zari the Boss Lady anapomuona mzee mzima Diamond ana mahusiano mengine, basi naye lazima aanzishe mahusiano mengine. Vipi, hilo ni la kweli? Basi dondosha maoni yako hapo chini kwenye uwanja wa comment section, uniambie kuhusiana na hilo ambalo shabiki huyo aliweza kulizungumza. Asante sana kwa kuwa pamoja na mimi na asante sana kwa kuichagua Zedee Media.